And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Namtoa mshikaji mmoja kutokea all the way from Mwanza. And now he's here. Ladies and gentlemen, show your love for Bobby! You know what it is. Let's go. Kid!
Bobby! Chuli chuli Bobby. We maji na wewe jamani. Watu tunaoishi Mbagala hatuna haja ya kufanya mazoezi asubuhi na jioni. Kupanda daladala tu ni moja ya mazoezi katika maisha yetu, kwa sababu daladala za Mbagala huwa hazisimami kituoni na zinajaa. Kwa hiyo inakubidi ukiwa kituoni unaanza kufanya zoezi la jogging. Ukisikia tu Mbagala watu oh! Wewe unaweza kusema shida yote ya nini? Ah, nyinyi wa Masaki, sisi wa Mbagala fresh tu. Kwa sababu sisi watu wa Mbagala ni watu wa vitu vya bei rahisi. Picha inaanza kwanza. Daladala nzima huwa tunatumia simu ya aina moja. Huwa tunatumia simu ya aina moja. Yaani anaweza kapigiwa mmoja, daladala nzima mkataka mpokee. Kenge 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 kenge, anga mle mkasikia eh. Ukitoa simu unakuta hujapigiwa, amepigiwa jirani yako. Sio unataka kuwa nayo. Lakini watu pekee ambao hawatasuka ni Wasukuma peke yao. Kwa sababu sisi Wasukuma huwa hatutumii ringtone za kwenye simu. Huwa tunatumia ringtone za muziki wa Bongo Flava. Na tuna msanii wetu mmoja tu wa Bongo Flava ambaye tunamwamini kanda ya ziwa nzima, Best Nasso. Msukuma anataka kwenye gari mara simu ikaita. Na Msukuma ngoja kitu kimoja. Msukuma huwa hapokei simu mpaka nyimbo ichanganye. Anapokea simu. Halo, na ngoja na kitu kimoja. Msukuma akipokea simu huwa haendi straight kwenye maongezi. Anakupa historia fupi ya kilichotokea kabla hajapokea simu yako. Halo. Niko da. Nilisikia simu inalia mwenye mfuko na akasema, nani anajipigia sasa hivi? Ndio nikatoa sasa. Nikakuta unajipigia wewe. Na nilijua tu lazima ujipigie. Nikamwambia hata huyu anajipigia na namba yake si ndio hii? Basi sasa ndio nikapokea. Ehe, naambie. Ha. Simalizaki. Na Dar es Salaam Hata uwe mgumu kiasi gani, kama bondia Francis Cheka, Dullah Mbabe, Mwarabu fighter, ukiwa kwenye daladala ni lazima upige catwalk. Konda shusha hapo. Samahani kupita, naomba kupita. Samahani. Ukifika chini, suruali iko hivi. Peku. Konda naomba viatu vyangu. Na siku Mungu akisema alitoe lile bodi la gari, amnyofoe mmoja mmoja na mapozi yake kwa wale walioshika bomba. Kama kuna baba yako unaweza ukamkataa. Kwa sababu kuna mapozi ya ajabu, unakuta mtu amekaa hivi ngoo, mwingine amekaa hivi ngoo, alafu na baba yako na ametulia zake hivi ngoo, alafu kuna msela mmoja akatulia zake ashika bomba hivi ngoo, watu wewe si baba yako, wewe si baba yangu wewe. Na ukiwa kwenye daladala huna maamuzi ya maisha yako. Daladala ndio inakupangia either ukatike au utweke. Lakini hakuna kitu kigumu kwenye daladala kama kutongoza. Kama ukiwa umeshika bomba, umekaa na mtoto mzuri, unaanza kumpa maneno, mambo, unaitwa nani? Naitwa Mary. Naomba namba yako. Unabahatika anakupa namba yake. Shida ni kwenye kuikopi. Ni 07 kwenye 7 unaandika 4, kwenye 4 unaandika 3, kwenye 3 unaandika 2, kwenye 2 unaandika 0. Mzungu leo umenielewa? Mzungu vipi mzungu? Mzungu mzungu mzungu. Unafika zako home nini safi, au sio? Unamkoli mtoto, unaoga vizuri, unakaa zako, unampigia mtoto. Halo? Halo. Niko da. Nilisikia simu inalia mwenye mfuko na akasema, nani anajipigia sasa hivi? Nikatoa kwenye mfuko, nikakuta namba ngeni, nikamwambia hata huyu kuna mtu ananipigia namba mpya, akasema sio mpya, namba mpya akasema sio mpya. Basi sasa ndio nikapokea. Ehe, naambia wewe ni nani? Ha!